Mimi nimekunywa pombe, nimevuta bangi.
Kunaendanga aje after mtu amevuta?
Ukivuta msokoto ya kwanza tu, unasikiaga mwili hivi. Sisi ni kisirani. Sisi ndio kisirani ile baya.
Apostle, nimekuona ukionya kanjo hadi nikashtuka.
Usinizoee, mimi si pastor.
But we nawe unakuwa mkali sana, hata sijawahi ona pasta kama wewe.
Ukinitafuta utanipata.
Apostle, nimekuona ukionya kanjo hadi nikashtuka.
Sasa usinizoee, mimi si pastor.
But we nawe unakuwa mkali sana, hata sijawahi ona pasta kama wewe.
Mimi ni wa kivita.
Lakini mi naona kuna masaa unauzianga tu watu uoga ndio wakae mbali na wewe.
Ukinitafuta utanipata.
So unamaanisha wewe unakuanga tu ready in case itokee anywhere?
Ukiona vita na wewe jipange. Hebu jipange.
Hapana, mimi sipendi vita, inaweza leta hasara na unaona venye maisha ni mbaya sahi.
Jipange wewe.
Wacha tu waniite muoga. Unajua Subaru ya Mambaru inakuanga tu area, inaweza mwok anytime.
Ah, shut up. Kwani mimi najua hizo lugha zenu? Ah, kwenda wewe.
Kwani Jemo, hauelewi maana ya mambaru na ulisema ati wewe ni wa Gen Z?
I don't know.
Sasa watu tutakusaidia aje? Cause mimi nilidhani unaelewa ndio tusengenye watu.
Mimi najulia wapi? I'm 71 years.
Sawa basi, mambaru humaanisha polisi. We naona utaangusha mbogi.
Nipeleke pole pole hata nyinyi.
Sasa mimi nilikuwa nakuambia ikifika ni vita, mi natokanga mbio, hujawahi ona.
Na kakichacha kakichamuka.
Si unajipanga tu, kwani Apostle wewe hujawahi kunywa pombe then kuharibike?
Mimi nimekunywa pombe, nimevuta bangi.
Mimi sijawahi jaribu bangi hata siku moja. Kunaendanga aje after mtu amevuta?
Ukivuta msokoto ya kwanza tu, unasikiaga mwili hivi.
Sasa rrr ndio kusema nini? Hebu tumia sheng ya kisasa ndio tukuelewe my friend.
Natetemeka, natetemeka hivi mpaka nikipiga kamoja tu hiyo roho inanyamaza.
Hiyo sio roho. Hiyo rrr huwa upuzi. Mimi nikiweza kupata my friend utaona giza.
Sisi ni kisirani.
Wewe unajua kitu unasema ama ni vitisho tu umejaa?
Sisi ndio kisirani ile baya.
Alafu Jemo, nilikutana na wewe jana jioni ukiwa umefura sana. Shida ilikuwa wapi?
Sasa unapita tu mtu anakuangalia anakutamani.
Hapo sasa. Kwani wewe umesahau hiyo ndio huwa maombi ya kila mwanaume?
Ngoma hizi.
Kama wewe hupendi hivyo nakwambia tu ukweli, jifiche kwa sababu ratio ni noma sana.
Itavaa kuwa navaa kama ya Waislamu sasa ile kajo.
Hiyo haitakusaidia. Imagine sahi hata ukikaa kwa nyumba unaweza kujiwa hadi huko.
Shindo wewe.
Mimi naye nilisema hiyo mchezo siwezi jaribu. Na ngojea hadi ile siku saa atani bless na kamoja.
Wewe gojea Mungu.
Hiyo ni kama kawaida. Si yeye ndio provider, mi sioni issue hapo.
Hapeanagi siku hizi.
Apostle, wacha misinformation. Atakosa aje na yeye ndio sisi wote tunategemea.
Maana Mungu hataki ukamletee kisirani huko kwa nyumba yako.
Mimi lazima nivumilie, hata nikifika 80 years niko sawa.
Nitakuwa nimetetemeka.
Kwani Jemo, wewe hutaki kuishi hata ugonge kamia na kakitu?
No, sitaki hiyo. Sitaki kwenda huku sana.
Sasa wewe unataka aje? Hii dunia I thought kila mtu anaombanga maisha marefu.
Nataka pale tu nitawasubua subua na kuchukua sadaka. Hapo nikika kwa mlango pale nachukua sadaka sade moja naenda nazo.
I thought ni wewe ndio ulikuwa umetuambia uko 72 years. Imagine unaelekea 100.
Nabakisha ngapi kwa 100?
Sio mingi. 100 minus 72 utakuwa umebakisha kitu kama 28 ugonge 100.
Ah, hiyo ni kidogo nitagonga.
Hata mimi naona hivyo, but wewe ulishazubaa kwa sababu wenzako wa Nairobi walishafanikiwa saa hii.
Kwa Nairobi nimeingia lini?
Sasa mimi nitajua aje? Si wewe ndio unafaa kukumbuka utuambie, hebu jaribu.
Nimeingia Nairobi 2000.
Apostle, hiyo miaka imekuwa mingi sasa. Ujaribu kuenda nyumbani my friend.
Haya ni mwaka ngapi hii?
Imagine hiyo ni miaka 25 kufika saa hii. Si unaona wewe uko mbaya?
Ah.
Walahi. Yaani siamini umeishi tu kupiga story hii miaka yote kama serikali.
Sasa Kiingereza tumewacha, Kiswahili pia tumewacha, sasa kazi ndio inaanza.
Hakuna cha hiyo. Nyinyi tupatane hapo kwa box, tuko na mission ya kukomboa hii nchi.
Nyinyi wananchi ndio mafundi wa kura.
Bora tu msituchanganye hiyo time ikifika, tuko na wasiwasi sana na nyinyi.
Kwani kuna mtu anafundishwa hapa mambo ya kura?
Kama unajua ulitudanganya wakati wa kampeni, kuwa ready kwa sababu saa hii tunalipiza hiyo uongo.
Hakuna mtu atapata kura ati kwa sababu alikuwa na matusi mingi.
Ni kama wewe haujasikia vile preparation zinaenda. In fact saa hii tuko na chama mpya.
Nimeona kuna watu wako na kiburi.
Na maringo mingi.
Hakuna kiburi hapo. Hawa jamaa wanajipanga, so mimi sioni haja ya kuwawekea makosa.
Wanaongea kama hao ndio wenye hii dunia ya Mungu.
Kwani waliwaambia nini hii yenye imewawekea tumbo joto hadi mnaishi kulalamika kila siku?
Mimi sitaki kuongea mambo yao, lakini siku ya kunyoroshana kila mtu atatoa rekodi yake.
Ni sawa, sisi tunajionea tu, hatuna usaidizi tunaweza wapatia saa hii.
Nyinyi wananchi ndio mafundi wa kura.
Hawapendi nikiwakumbusha.
Saseni guys, mko aje? We are back again. This is Dawoh Comedian kama kawaida. Thank you very much for supporting us. Thank you very much for coming back to this channel. Thank you very much for those who have subscribed. Thank you very much for those who have joined our membership. Now this channel has some members. So kama huja join, make sure una join. Ni simple na ni cheap. It's only 99 bob. Una join our membership option ama unakuwa member of this channel. Then after that kuna some benefits, unapewa ile membership badge, unapewa priority to comments, unapewa priority to live, unapewa priority to some videos. Pia kuna zile videos zenye ni exclusively for members. So if you join, there are those benefits which you will enjoy more than those who have not joined. So thank you very much. Kwa wale bado mnataka kujoin, you can go to my home tab. Kuna place imeandikwa join, hit there, then itakudirect mahali unafaa kufollow hizo simple steps, then una join mara that that, au sio? So ningependa kusema thank you very much for those who have subscribed. Thank you very much to our returning viewers. Asanteni sana, tunasema shukran kwa sababu you are supporting us. Wewe ndio unafanya hii channel ina grow. Then we are heading to 14K. Thank you very much. Tumebakisha almost 100 tugonge 14K, then tusonge songe tukisonga, au sio? So to my biggest fans kama kawa, akina Turea, akina Frank Jonte, kuna Maureen Lack, kuna Belinda, kuna Mchelsea, kuna Garang wapi, kuna Thuo, kuna Frederick, alafu kuna Anthony, kuna Aizo, kuna Fahima, kuna Ismail. Nimewacheki wote, nasema thank you very much kwa sababu you are keeping us on track. Ni wengi, wengine nitawa mention tukisonga. So before nisonge mbele, ningependa kuwa remind, make sure una turn on the notification bell, una subscribe, una like, una comment, then una drop your request hapo comment section, au sio? Ask these members, watakuambia once request imefika, kazi yetu ni kureply. Alafu wale wanasema nilete ya ile closure ya Illuminati, I think ile Freemason hall ilifungwa hapo Nairobi, I think nitaileta as we move on. Ama vipi? So kazi yangu mimi ni kudrop once ume request. So thank you very much, tupatane kesho same place same time. But before niondoke, make sure una turn on the notification bell ndio upate updates once tumeupload. Tupatane kesho same time, same place, same family, same members, same friends, same audience. Au vipi? Goodbye. I wish you a nice week.